Hapa tulipo ni eneo la Mary Bennett, zahanati ya Mary Bennett, na zahanati hii ni miongoni mwa zahanati 48 za serikali zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Moshi. Zahanati hii ilikuwa na changamoto nyingi ikiwemo uchakavu wa majengo, kukosekana kwa gari aina ya ambulance, lakini pia kukosekana kwa vifaa mbalimbali vya tiba. Kutokana na ukosefu wa vifaa hivyo, wenzetu wa Jerumani ambao ni marafiki, ni sister city kwa upande wa Moshi DC, tuliweza kuandika proposal kipindi hicho na wakaamua kwamba waweza kusupport baadhi ya shughuli. Na shughuli ambazo tutaweza kuzisupport katika mradi huu kiujumla wake ni ujenzi wa jengo jipya la maternity ambalo ndo limeanza hapo, lakini pia watakarabati jengo lililopo la awali, lakini pia wataendeleza maabara, pia wataweza kutupatia ambulance mbele ya safari, lakini pia tunategemea kupata container ambayo itakuwa na vifaa tiba mbalimbali kwa ajili ya majengo mapya ambayo yamejengwa.
Thamani ya mradi
Thamani ya mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni milioni 503 ambazo baada mpaka mradi ukamilike.
mpaka utakapokamilika.
Lakini kwa kuanzia tunashukuru wenzetu wameshaleta kiasi cha shilingi milioni 75,200.
Ziko wapi hizo milioni 75?
Kiasi hicho cha fedha kwa sasa kipo katika akaunti ya kata,
Kata, serikali ya kata, sio kijiji.
serikali ya kata ndio
Kwa nini isiwe kwenye akaunti ya kijiji na ikawa kata?
ipo katika,
Maana huu mradi hautekelezwi na kata, unatekelezwa kwenye kijiji, sio?
ndio.
Kwa hiyo fedha zote za miradi zinatakiwa ziende wapi? Sasa nataka kujua kwa nini imewekwa kwenye kata badala ya kijiji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwamba kitu kilichotokea wakati fedha zilivyokuja mwanzoni zilianza kuingizwa kwenye akaunti ya halmashauri. Baadaye wakakaa kikao cha wataalamu wakaona je, sehemu gani ambako wakaja hapa mradi upo kwenye kata hii, lakini kikubwa zaidi mkurugenzi alikuwa ameangalia mtu gani ambaye ana uwezo mkubwa wa kusimamia miradi. Ikaonekana mtendaji wa kata hii kuna miradi mingi mizuri anaisimamia, ndio maana ikawa kwenye akaunti ya kata.
Maana lazima tupate justification kwa nini iwe kwenye akaunti ya kata na sio akaunti ya serikali, kwamba isije kukawa kuna network kati ya halmashauri na mtendaji wa kata. Mimi huwa napenda kuwa muwazi na mkweli, sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kama wamesema walichokisema kwamba umeaminiwa utasimamia vizuri mradi, basi usimamie kweli kweli vizuri huu mradi. Lakini kama wamebypass kutoka kwenye serikali ya kijiji wakaja kwako wewe wakiwa naamini watakuwa na shakula. Huku kuna kitu kinaitwa shakula, si mnakijua? Shakula ni nini? Shakula ni nini? Pesa. Kwamba kumbe tukimpa huyu mama, kwa kuwa ni mwenzetu, tukimwambia awe anatoa fedha ili ziende huko halmashauri kwa baadhi ya watu, atakuwa anatoa. Ndio hiyo inaitwa shakula. Sasa nataka nikuambie wamebugi step. Mimi nakwambia frank, friendly na kwa uwazi na kwa ukweli. Siku zote mimi ni muwazi na mkweli. Na ukiwa mkweli lazima utapata maadui wa kutosha. Lakini maadui yao hawana maana yoyote, kwa sababu tunachotakiwa ni kusimamia mradi uishe. Kwa hiyo nimekuja pia kukupa angalizo kwamba fedha hapa ambazo zitatumika hapa kwenye huu mradi, kwanza tutakuwa tunafanya monitoring and evaluation ili tujiridhishe kwamba fedha zinazoletwa na wahisani na wafadhili zinafanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo hapa mkurugenzi, na kuelekeza hatua kwa hatua ya ujenzi wa mradi huu. Kwanza lazima ofisi ya mkuu wa wilaya ihusike, kwa sababu na sisi hatuhusiki kuletewa fedha, tunahusika kuambiwa development ya mradi, mapato na matumizi ya mradi, ili tujiridhishe kwamba fedha za wafadhili na wahisani zinafanya kazi vizuri, ili wawe motivated kuleta fedha nyingine. Na mwenyekiti wa kanseli yuko hapa ananisikia. Ili tukimaliza project hii tuwakonvince wahisani kwamba tuna project nyingine kule Uru kwa diwani ambayo inahitaji support, tutengeneze proposal tuwapelekee. Wakiona tumeperform vizuri hapa, watawashawishi wenzao kutuletea fedha za maendeleo.